Kuna mambo muhimu unapaswa kuyajua ili usije ukapoteza mwelekeo wa maisha yako. Hivi unajua kuwa kama ndege inayotakiwa kutoka katika jiji la Los Angeles, Marekani kuelekea katika jiji la New York ikikosea na kuanza kuruka kwa kuelekea 1% tu nje ya uelekeo unaotakiwa, itaishia kufika maili 150 nje ya mwelekeo wake na itajikuta ikitua katika jiji tofauti kabisa la Alban au Dover au Delaware. Hiki ndicho kinachotokea kila wakati tunapopoteza mwelekeo kidogo kidogo kila siku maishani mwetu katika safari ya kuelekea kuifikia ndoto yetu. Kama umeshajua unaelekea wapi kimalengo katika maisha yako, ni muhimu sana kila siku kujikagua na kuhakikisha kuwa haupotezi mwelekeo hata kidogo. Mara nyingi mambo madogo madogo ndio husababisha tusifikie malengo yetu makubwa tunayojiwekea kila wakati. Hii ndio maana ni muhimu sana kuanza siku yako ukiwa na malengo yaliyo wazi juu ya mambo ya msingi ambayo unataka kuyafanya katika kuelekea kutimiza malengo yako. Kati ya mambo ambayo hutakiwi kuyafumbia macho ili usipoteze mwelekeo kama ndege na kujikuta umetua mahali pasipotakiwa ni pamoja na mambo matatu makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, kutojiingiza kwenye majukumu yasiyo ya lazima. Ni ajabu sana kugundua kuwa tunaishi katika ulimwengu wa social networks, yaani mitandao ya kijamii inayotulazimu kutaka kuonekana katika kila jambo na pia kutaka kujionyesha. Hii imejitafsiri katika tabia ya kutaka kuwa kila sehemu na kutaka kufanya kila jambo na kutaka kumridhisha kila mtu. Ni muhimu katika kila jukumu unalojiingiza ujiulize, je, kuna ulazima wa mimi kufanya hili? Kama jibu ni hapana, jitahidi usiendelee kupoteza mwelekeo wako, mwisho ukajikuta umefika mahali usipopataka. Jambo la pili ni kagua mtandao wa mahusiano yako. Hakuna ubishi kuwa watu tunaohusiana nao wana nguvu na ushawishi wa kutupeleka mbele ama kuturudisha nyuma. Kwa kila ushawishi mdogo wanaotupatia katika maisha yetu, kama ni mbaya, unatosha kututoa nje kabisa ya lengo kubwa la maisha yetu. Swali la muhimu ni je, kuna aina ya watu unatakiwa ni waondoe maishani mwako ama upunguze ukaribu nao? Kila mtu anayekutoa katika uelekeo wako ni mtu wa kukaa naye mbali. Jambo la tatu, tambua tabia zinazoweza kupoteza mwelekeo wako. Kama rubani wa maisha yako, nawe lazima ujikague, utambue kile tabia inaweza kuwa chanzo cha kukuondoa katika njia yako ya mafanikio. Inawezekana ni kupenda usingizi kuliko kawaida, au uvivu wa kusoma, au kushindwa kutunza ahadi zako, au kushindwa kukaa katika bajeti yako ya kipesa unayoiandaa. Ukishagundua usipuuzie, anza kuifanyia kazi mara moja bila kuchelewa, kwani kadiri siku zinavyoenda utazidi kupoteza mwelekeo wako na utashindwa kufikia hatima yako. Kumbuka, mambo madogo madogo kama hayo ndiyo huweza kukufanya usifikie ndoto yako. Kumbuka, usipokuwa na nidhamu kuhusiana na maisha yako mwenyewe, utajikuta umeishia usipopatamani. Ndoto yako inawezekana. See you at the top.